Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz. So kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz siku ya jana, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wahusika au mgeni rasmi kabisa katika uzinduzi wa lebo mpya kabisa ya msanii ambaye yuko chini ya management ya WCB ambayo inaongozwa na CEO wao Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine ni Rayvanny. Leo amefungua lebo siku ya jana, ilikuwa ni grand launch ya lebo yake mpya kabisa ya muziki ambayo inafahamika kwa jina la NLM, yani Next Level Music. Hiyo ndo lebo mpya kabisa ya Rayvanny ambayo sasa hivi ndizo habari ambazo zina trend zaidi katika mitandao ya kijamii. Kila sehemu unayopita unakutana na habari kuhusiana na swala zima la Rayvanny kufungua lebo hiyo ya Next Level Music. So wageni rasmi ambao walikuwepo katika siku ile, alikuwepo siku ya jana nazungumzia, alikuwepo Diamond Platnumz na wengine kibao, wakiwemo mpaka viongozi wa serikali kama vile Babu Tale na wengine wengi. So kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambao walihudhuria tukio hilo pale nje kabisa katika red carpet, ambapo walizungumza mambo mengi sana Diamond Platnumz. Lakini vitu vingi sana ambavyo amevizungumza Diamond moja kwa moja watu walikuwa na reflect kwenda kwa Harmonize Konde Boy, wakiwa wanadai kwamba maneno ambayo alikuwa akizungumza Diamond bwana yalikuwa kama vile yalikuwa yani yanamlenga Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize yeye alikuwa ni msanii, alikuwa ni first born, yani msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo ile ya WCB, lakini baadaye akaja akajitoa baada ya WCB kuwepo na wasanii wengi tayari. Sasa kitu ambacho kilitokea kwa Harmonize, yeye mwenyewe alidai kwamba sababu moja kati ya sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye kujitoa pale ni kwamba alishaona kwamba sasa hivi yeye mwenyewe anaweza akafanya mambo yake na akafungua lebo yake kwa ajili ya kusaidia vijana wengine. Hivyo basi alikuwa haina budi, ilimbidi ajitoe katika lebo hiyo ya WCB. Lakini still bado upande wa Harmonize lakini upande wa Rayvanny yeye kidogo imekuwa tofauti, ameamua afungue lebo yake, lakini still bado akiwa kama mmoja kati ya wasanii wa lebo ya WCB. Kwa hiyo it means kwamba lebo ya Rayvanny Next Level Music itakuwa bado ina ushirikiano mkubwa au iko chini ya usimamizi wa lebo kubwa, lebo mama ya WCB. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa Rayvanny ni kwamba Rayvanny bwana amefunguka mambo, sorry, Diamond Platnumz bwana amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na hilo, na kuhusiana na swala hilo la lebo ya Rayvanny kuwepo chini tena ya uongozi wa WCB, amefunguka Diamond na kuliweka wazi kwamba kama watu wanafahamu hivi ni vitu vya kawaida sana hususan katika nchi za watu huko ughaibuni, kama kule Marekani kuna lebo kubwa sana ya muziki inafahamika kwa jina la Cash Money, ambapo lebo hiyo bwana mule ndani kuna wakina Lil Wayne, Birdman na wengine kibao. Lakini katika lebo hiyo ya Cash Money kuna wasanii kama vile wakina Lil Wayne ambao na wenyewe pia wameanzisha lebo yao ambayo iko chini ya lebo kubwa ya Cash Money, ambapo lebo ya Lil Wayne inafahamika kwa jina la Young Money, ambapo mule mule tena katika Young Money kumekuwepo na wasanii baadhi wengi tu ambao ni wakubwa kama vile kina Nicki Minaj na Drake, na Drake pia ana lebo yake inafahamika kwa jina la OVO. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amejaribu kudemonstrate au kukiillustrate na watu wafahamu nini kinaendelea. So ni kitu cha kawaida kwa mbele, lakini system hiyo ameanza kuileta hapa Bongo, wakianza na Rayvanny wao wenyewe WCB. So ukiachana hilo basi kuna maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz, watu tunarudi katika ile point kwamba baadhi ya maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz alikuwa kama vile anamlenga Harmonize, na sasa hivi hata ukipita Instagram kule utakutana na maneno na clip zikionyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza maneno hayo, ambapo pembeni utakuta wameweka picha ya Harmonize. Maneno ambayo amesema Diamond ni kwamba amesema kwamba issue nzima ya kitu ambacho amekifanya Rayvanny yeye amekipenda sana, kwa sababu Rayvanny kwa nafasi ambayo amekuwa nayo na kiasi kikubwa cha pesa alichokupo nazo kutokana na kazi zake za mziki kufanya vizuri, ameamua afanye kitu cha busara sana, kuendelea kufanya kazi na watu ambao wamemuonyesha njia, akimaanisha kwamba WCB, na sio kuleta dharau na watu hao, kwa sababu kitu ambacho kimetokea kwa wewe mwenyewe, mujibu wa Diamond Platnumz amesema kwamba iwapo kama mtu ukajikuta kwamba wewe umeshafanikiwa alafu unaanza kuleta dharau kwa watu ambao tayari walikusaidia hapo zamani au watu unaofanya nao kazi sasa hivi au watu ambao ulishawahi kufanya kazi nao hapo zamani, Mungu anakuondolea baraka. Wakati mwingine unakuta unaanza kufanya vitu vyako haviendi. Kwa mfano, unaweza ukaanza kusaidia vijana, unaweza ukaanzisha lebo na ukaanza kusajili vijana na vijana wasifanye vizuri. Unaweza ukatoa msanii katika lebo yako asifanye vizuri, lakini mwenzio akatoa msanii katika lebo yake akafanya vizuri kuliko hata wewe uliyetoa msanii katika lebo yako. So akiwa anamaanisha kwamba watu hapa walivyotafsiri neno hilo kwamba unaweza ukawa na lebo ukatoa msanii asifanye vizuri, lakini mwenzio akawa na lebo na yeye pia akatoa msanii ambaye msanii yule akafanya vizuri kuliko hata wewe uliyetambulisha msanii wako. Akiwa anamaanisha kwamba kwa mfano watu wamelielezea vizuri ili swala na kusema kwamba hapo alichokuwa anamaanisha Diamond Platnumz ni kwamba kwa mfano kama vile unavyoona upande huu hapa wa WCB, Diamond yeye ana lebo na ametoa msanii hivi karibuni anayefahamika kwa jina la Zuchu. Pia upande wa pili Harmonize naye pia ana lebo, ametoa msanii anaitwa Ibra, lakini Zuchu amekuwa akifanya vizuri kuliko hata Harmonize ambaye amemuintroduce Ibra kwenye lebo yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia na kucompare maneno ya Diamond kusema kwamba alikuwa anamaanisha hivyo. Lakini pia ukiachana hilo ni kwamba tumepita katika baadhi ya page kama vile kwa Karima Story, tumekuta hiyo hiyo clip ambayo imetoka kuielezea hapa na maneno ambayo ameyasema Diamond Platnumz ambayo yanasemekana kwamba alikuwa moja kwa moja anamlenga Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kuna Kari ameandika kwamba mbona kaka kama anaumia. Ameuliza hivyo, kaka mbona kama anaumia Diamond Platnumz, yani ungekuwa unafanya vizuri kama usingekuwa unatupa madongo kwa Harmonize. Inaonyesha anakuumiza, na Rayvanny asingeruhusiwa kuwa na lebo yake na yeye pia angeondoka vile vile. Sema Ray anakuwaje na lebo kwenye lebo toka ukapambane mwenyewe. Huyu amesema hivyo kwamba Rayvanny, Kari amesema kwamba Rayvanny anakuwaje anakuwa na lebo kwenye lebo atoke akapambane mwenyewe, hapo utakuwa bado upo chini ya boss, akiwa anamaanisha hivyo. So hapa bwana ni kwamba kwa maneno hayo ambayo ameandika Karima Story, comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na swala hilo ambalo amelizungumzia hapo Karima Story. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Kiyungi Pili amesema kwamba siku hizi Mondi haumizwi kichwa na Alikiba, kichwa kinampasua kwa ajili ya Harmonize. So hiki ni kitu ambacho ameizungumza, ni kweli kabisa. Sasa hivi Alikiba amepoa kabisa, watu hata hawana habari na nini hasa anafanya Alikiba sasa hivi. Lakini sana sana watu ni kwamba wametolea macho vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika timu hizi mbili au katika hizi lebo mbili kubwa hapa Bongo. Nazungumzia WCB Wasafi Classic Baby pamoja na Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Konde Gang Harmonize Konde Boy. So huyu alichokisema hapa ni kweli kabisa. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Even Liverpool TZ amesema kwamba Young Money ndani ya Cash Money, Lil Wayne alifanya hivyo kwa Birdman. Hicho ndio kitu ambacho alichokisema huyu jamaa. So Kari akaja akajibu hapa akasema kwamba sasa hivi Lil Wayne yuko wapi? Huoni kama Diamond anakuwa na share kwa Rayvanny? Huo ni unyonyaji. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bula Junior amesema kwamba yeye mbona alimkimbia Ruge, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Charlie Mark 12 amesema kwamba Mondi kazungumza pointi, kufanikiwa sio lazima uwatukane waliowahi kuishi ambao uliwahi kuishi nao vizuri. Jennifer Faraja Zero amesema kwamba unajua sana Diamond naye anafanya yeye kama Mungu hivi. Kufanya hajawahi kufanya kosa kabisa. Mbona yeye mwenyewe huyo Diamond tangu ulivyopata pesa umekuwa ukisema Mzee Abdul sio baba yako, wakati zamani alikuwa unasema kwamba ni baba yako. Huyu amekuja kuandika hivyo. Jennifer Rai amesema kwamba yeye amegusia issue ya zamani kwamba hata yeye mwenyewe pia Diamond pia amebadilika tokea apate pesa. Kipindi hana pesa alikuwa anadai kwamba Mzee Abdul ni baba yake, lakini sasa hivi amepata pesa anadai sio baba yake. Anston Wasafi amesema kwamba tuliza kalio huko Zuchu kaishampita Harmonize kwa kila kitu. Dr. Beatrice Joseph amesema kwamba Mondi move on, rudia tena
Move on, maana unazidi kuteseka na ex wakati yeye ame move on. Madamu 8030 amesema kwamba angemtoa dada yake Queen Darleen, yani kama sio msanii Wasafi. Huyu hapa anaitwa Sexy Ratio amesema kwamba Mondi anaumizwa sana kichwa na Baba Hamo. Huyu hapa anaitwa Saida TZ amesema kwamba apewe ulinzi dada Karima Story kwa ukweli aliyoongea kwa namna, kwa maana atakuwaje unasimamia watu wakati wewe unasimamiwa? Utakuwaje na lebo wakati wewe uko chini ya lebo? Msitufokee bana, hiyo lebo sasa tunajua ni ya Mondi na Ray hana lebo hapo. Hayo ni maoni ya watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Je, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.